Ni wakati wa kudundadunda kuelekea viwanjani. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangananga taarifa kwamba Charles Muneria alihifadhi ubingwa wake wa mbio za mita 10,000 wakati wa mashindano ya riadha ya idara ya magereza yaliyong'oa hii leo katika uwanja wa Ulinzi Lang'ata. Zaidi ya wanariadha 500 wanashiriki mashindano hayo ambayo yatatumiwa na idara ya magereza kuteua timu itakayoshiriki katika mashindano ya kitaifa.
Muneria alitoa taji hiyo kwa mara ya tano huku akiandikisha muda wa dakika 29 sekunde 29.07 mbele ya Benjamin Kiptoo aliandikisha muda wa dakika 29 sekunde 21.9, huku Peter Wanyoike akiridhika na nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 29 sekunde 44.3.
Sijakuwa natarajia kushinda, maana nilikuwa nakuja kama mwili siamini. Nikasema tu venye nitakimbia na pia ndaishukuru. Sikukimbia venye nilikuwa natakikana kwa sababu nilikuwa na ile kumbe shida ya tumbo, hata nilipoenda ule ilinisumbua sana. So nimekuwa nakimbia tuna challenges. So sasa ndio nimetibu shida nimekuwa nayo. So ndio nasema ilikuwa nienda nijaribu hiyo, ndio nikuja niende race nilikuwa inafuatilia. Prepare race yenye watanipatia. Nilikuwa nataka ni improve my time. Hiyo ndio na target sasa time ya marathon. Pia nitaramusha kwa kutoka 28 ikuja hata 25 hapo hivi.
Mbio ya leo ilikuwa moto juu challenges nilijoin college for now 3 weeks after joining college. Alafu nikaingia huko nikamaliza one week, maneno ingiana, alafu nikaanza mazoezi. So leo nikasema acha nijaribu 10K, sijai kimbia tangu high school 2019. Sikuwa napenda track, nikaenda mpaka nikaenda marathon. Leo nikasema acha nijaribu 10K ndio nione vile itakuwa. To mwili ilikuwa imechoka sana na also condition ilikuwa hot. Alafu nikajaribu, sikuwa na expect nichukue namba 2. Ni motivate sana, 10K is the best race kwangu. Nime realize nimekimbia with challenges, but leo nime realize 10K ni best race.
Wakati huo huo, Edwin Too alishinda mbio za mita 110 kuruka vizuizi katika muda wa sekunde 15.4, huku William Nyagaka na Sami Rugut wakimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Haikuwa rahisi sababu kulingana na venye mwili ilikuwa, nimejaribu sababu nimekuwa na injury kidogo for the last 3 weeks, but nimejaribu. Nilirekebisha my runway ndio naona ni kama haikuwa inaingiana that time during the last decade, so nilirekebisha the runway na naona imeingiana. I tried 205, but you now the fence zile bado niko nazo, they are still demanding for my energy, so bado najaribu from here naenda javelin, then from there naenda long jump.
Idara ya magereza inatumia mashindano hayo kujiandaa kwa mashindano ya majaribio ya kitaifa yatakayoandaliwa kati ya tarehe 24 hadi 26 mwezi ujao, huku chama cha riadha nchini kikinuia kuteua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya riadha yatakayoandaliwa mwezi Septemba mwaka huu jijini Tokyo, Japan.
Nairobi, Rift Valley, fire.